Maji wetu tunaenda kuangalia sehemu ya mwisho ya somo letu la faida tupatazo katika kusoma na kujifunza neno la Mungu. Hii ni sehemu ya 4 na ya mwisho katika somo letu hili. Faida ambayo mpendwa mtazamaji tunatakiwa tuijue ni kwamba neno la Mungu ni kioo. Ni kioo. Twasoma katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Nirudie, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 23. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Kazi kubwa ya kioo si kuangalia uso tu kwamba ukoje ulivyo. Hapana. Hiyo sio kazi, hiyo ni kazi mojawapo, kwamba tujue uso wako ukoje ni mojawapo, lakini pia kazi nyingine ni kuonyesha dosari tulizo nazo kusudi tupate kuziondoa. Hiyo ndio kazi kubwa ya kioo, kuangalia sura, lakini kuangalia na dosari zilizopo kusudi ukishaziona zile dosari upate kuziondoa. Hiyo ndio kazi kubwa ya kioo. Neno la Mungu ni kioo. Neno la Mungu ni kioo kwa sababu kinatuonyesha au linatuonyesha hali zetu. Linatuonyesha hali zetu. Maana yake ni nini? Ni kwamba tunaposoma Biblia na kujifunza neno la Mungu, twajiona kama kioo jinsi Mungu anavyotuona. Tunaona jinsi Mungu anavyotuona kwa sababu neno la Mungu linatuona. Linajua hata siri zetu. Hili neno la Mungu linajua siri zetu ni siri gani. Kwa hiyo tukisoma neno la Mungu tunapata kujiangalia dosari zetu. Neno la Mungu linatuona, Mungu anatuona kupitia neno lake, pamoja na siri zilizojificha ndani ya mioyo yetu. Katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 13, basi mpendwa, ukipata nafasi endelea kusoma mahali pale. Hivyo twafahamu makosa yetu na nguvu zetu ili tuweze kujirekebisha. Tunaposoma neno la Mungu twafahamu makosa yetu, tumekosa wapi, na twajua nguvu zetu zimekaa wapi, zikoje, ili tuweze kujirekebisha. Hili ni neno la Mungu. Tusisubiri mpaka mtu mwingine atueleze makosa yetu au dosari, wakati kioo tunacho. Kwa hiyo yatupasa kila mmoja wetu ajisomee Biblia na kujisahihisha. Kila mmoja wetu nitakiwa ajisomee na kujisahihisha makosa yake. Kama unayo Biblia na huisomi basi na kujifunza, basi maana yake ni sawa na mwenye kioo ambaye amekiweka sandukuni. Kama unayo Biblia na husomi, basi ni sawa na mwenye kioo kioo kile baadaye kukitumia amekiweka sandukuni. Tusome Biblia tukitambua kuwa hatuwezi kujiongoza sisi wenyewe. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 9, neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Ni Isaya 55 mstari wa 8 mpaka 9. Yeremia pia mstari wa sura ya 10 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, huelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Katika maneno ya Mungu mpendwa, tumeona au Mungu ameonyesha wazi kabisa kabisa kuwa mawazo yake yako juu zaidi kuliko mawazo ya mwanadamu na njia zake ziko juu zaidi kuliko njia za mwanadamu.
Kumbuka, mwanadamu hawezi kujua yaliyoko mbele yake. Hajui yaliyoko mbele yake dakika 10 zijazo. Hajui ya kesho. Hajui ya mwezi ujao. Hajui ya mwaka ujao. Hajui. Akili zetu zinajua yale tulionayo tu ya leo au ya sasa. Lazima tukubali kuongozwa naye huyo Mungu wetu kwa njia ya kusoma neno lake na kulishika. Lazima tukubali kuongozwa na Mungu kwa kuwa hatujui chochote, kwa njia ya neno lake, kulisoma na kulishika. Tukumbuke kuwa hata viongozi wa dini hawana uwezo wa kuwaongoza watu kama wao pia, na wao pia wanahitaji kuongozwa na Mungu kwa njia ya neno lake, ndipo wanapata nguvu ya kuwaongoza watu. Wanaongoza watu kwa sababu wamelisoma na kulijua neno la Mungu. Basi watu wanaotaka kujiongoza wenyewe pasipo Biblia watashindwa. Neno linasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mithali 14:12. Mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha leo na somo letu hili la faida tunazopata katika kusoma na kujifunza neno la Mungu. Mpendwa, tujifunze neno la Mungu kwa bidii. Ni matumaini yangu kuwa utakuwa umebarikiwa sana katika somo hili kwa kuona wazi wazi baraka tunazopata katika kusoma neno lake, ambapo kwa leo tumeangalia vipengele kama vitatu vinne hivi. Tunapata maarifa katika neno la Mungu, tunawatambua walimu wa uongo, na tunapata mwanga katika maisha yetu ya kila siku. Na neno ni kioo, linaonyesha takataka tulizonazo ndani na nje. Bwana akubariki sana unapokwenda kuyatafakari maneno haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.